Yes bana, ile kauli ya mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni ni kama vile inataka kuapply kule nchini Kenya kuhusiana na msanii Diamond Platnumz ambaye amekuwa akizungumza sana kwa Tanzania, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa akizungumzwa negative sana na wadau wa mziki kutoka maeneo mbalimbali kwamba jamaa ni kama vile anashuka kimziki, lakini wengi anakuja na hoja mbalimbali kwamba jamaa ana copy and paste. Sasa ni kama vile ile kauli ya mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni inakwenda kujidhihirisha kutokana na hii posti ambayo imepostiwa na msanii kutoka kule nchini Kenya, Bahati Kenya, msanii wa nyimbo za Injili, lakini pia jamaa kama vile ana shift hivi kupitia mziki wa kiduni ambaye anafanya poa kabisa. Tunamfahamu Bahati Kenya alishai kushirikishwa kupitia Joint Up na msanii Rayvanny kutokea nchini Tanzania, lakini ni moja kati ya msanii ambaye anatamba kinoma noma kutoka kule nchini Kenya. Sasa Bahati Kenya amekuja na ujumbe ambao unasomeka hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bahati Kenya ameposti posti ambayo posti ya kwanza inasomeka hivi: Dear fellow Kenyan musicians, swipe first muone, yani izungurushe hii posti yake utazama kitu ambacho amezamiria. Sasa ukija kukutana na kitu ambacho amekizamiria utakutana na screenshot kuhusiana na YouTube channel kutoka kule nchini Kenya na kuonesha kwamba ni muziki aina gani ambao una trend sana kutoka kule nchini Kenya. Sasa ukitizama kwa kina utaona ni mziki wa Jux na Diamond Platnumz Enjoy ndio mziki ambao uko namba 1 on trending kupitia YouTube channel za kule Kenya. Lakini namba 2 ni mziki kutoka kwa Alikiba featuring Marioo Sumu ikiwa namba 2 on trending kutoka kule nchini Kenya. Lakini namba 3 on trending kupitia YouTube channel za Kenya ni Diamond Platnumz featuring Shire kutoka ngoma inaitwa Shu ambayo iko namba 3 on trending kutokea kule Kenya. Lakini namba 4 on trending ni Diamond Platnumz featuring Chike My Baby, hii imekuwa namba 4 on trending kupitia YouTube channel ya kule Kenya. Lakini akaposti tena kupitia Boomplay kupitia kule nchini Kenya. Tunafahamu hizi Boomplay zipo katika categories mbalimbali. Kuna Boomplay ya Tanzania, lakini pia kuna Boomplay ya Kenya. Sasa ngoma ambazo zinatawala sana ni ngoma kutoka kwa wasanii kutoka nchini Nigeria, ambapo kupitia Boomplay top 10 ngoma namba 1 ni Saa Jay Melody, lakini ngoma namba 2 ni Mahaba ya msanii Ali Kiba, namba 3 ni Poo featuring Jay Melody, hii ni ngoma ya Bill Nass, lakini namba 4 ni Nitasema ya Jay Melody, namba 5 ni Amepotea ya msanii Mbosso. Sasa ukija ukitazama tena kwa popular on YouTube ya Kenya, yani ngoma ambazo zinatafutwa sana kutoka kule nchini Kenya, yani mtu kutoka kule nchini Kenya akiingia YouTube, ngoma ambazo anazisearch kwa muda mrefu, imebainika kwamba ngoma ambayo inatafutwa kwa muda mrefu kupitia YouTube channel ya Kenya ni Diamond Platnumz featuring Chike My Baby. Hii ni ngoma ambayo inashika namba 1 kwa ngoma ambazo zinatafutwa sana. Lakini namba 2 ya ngoma ambazo zinatafutwa sana ni Jux featuring Diamond Platnumz Enjoy. Hii inatafutwa sana kutoka kule nchini Kenya. Lakini ngoma namba 3 ambayo inatafutwa sana ni ya Diamond Platnumz featuring Chile inaitwa Shu. Sasa akaja kuandika na ujumbe ambao unasomeka hivi: nimeona ni posti usiku, Eric Omondi asione hii sahihi, anashughulikia mtoto. But I thought I should share my truth opinion and it is out of nothing but love. Wasanii wenzangu wa Kenya, we might try to ignore this, but Boomplay, iTunes, to our radio and TVs, number 1 to 10 trending ni Tanzania. I thought I was in Dar es Salaam. It is not that I have anything against Tanzania or Nigeria. In fact, Chibu and King Kiba are my undeniable brothers. But we need to pick a lesson from this. This is a time for Kenyan musicians to stop thinking you can make it alone and simplify come together. No solo Kenyan artist can take our sound global on their own. That's a fact. We need to work together as a team or else we will keep curtain raising for our neighbors.
Look at what they doing. They are coming together and throughout their unity they are taken over home and away. Don't get me wrong, sio kolabo, naitisha, nikitaka kolabo nitaimba na Diana. By the way, juu hata sahihi sina competition. On a serious note, we agree Kenyan is a hit and home. Sasa ni kama vile jamaa anawaamsha Kenya kwamba ushirikiano ni kitu muhimu sana ambacho kinatakiwa ili kuweza kuondoa kitu ambayo inaonekana sana mziki wa Tanzania kutawala kwa kiasi kikubwa kupitia YouTube channel za Kenya, lakini pia platform mbalimbali kutoka kule nchini Kenya. Na ameona kwamba kitu muhimu ambacho kinaweza kuwafanya wao kuondoa hii kitu ni kutokuwa choyo, kufanya kazi kwa pamoja na kuwatolea mfano watu kama kina Diamond Platnumz, lakini pia Ali Kiba ni moja kati ya wasanii ambao wanaamka sana na kushirikishana wenyewe kwa wenyewe. Tunamwona Diamond Platnumz akishirikishwa na Jux, lakini pia kwa upande wa Ali Kiba akimshirikisha Marioo. Sasa akaona hii ni kitu kikubwa ambacho kinaweza kusaidia kutoa hii kitu ambayo inaonekana kule nchini Kenya. E bana, kama vile msanii Diamond Platnumz kupitia YouTube channel ya Kenya ametawala, lakini pia kupitia platform mbalimbali kutoka kule nchini Kenya amezitawala kinoma noma. E bana, mimi ni Jackson Jambele Bizmani na kuweka safi kabisa, na hii hapa ni Infotainment, chimbo moja tu ambapo tunakuletea zile infotainment ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaharisha.